Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Nikukaribishe kwenye channel yangu ya YouTube, na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema namna nzuri ya kumwadhibu au kumtesa adui yako. Namna nzuri ya kumwadhibu au kumtesa adui yako. Adui yako. Inawezekana ukaanza kunishangaa kwamba kuna namna nzuri ya kumadhibu au kumtesa adui yako. Yes, ipo namna nzuri ya kumwadhibu au kumtesa adui yako. Moja kwa moja twende tukasome Warumi 12 mstari wa 20 mpaka 21. Warumi 12 mstari wa Warumi 12 mstari wa 20 mpaka 21. Biblia inasema, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Nitarudia tena, Warumi 12:20 mpaka 21. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Kwa maneno ya Mungu yanatufundisha kwamba inatufundisha namna nzuri ya kumwadhibu au kumtesa adui yetu. Na niseme hivi, sio kwamba unapofanya hivi kuna faida pia kwa huyo adui yako. Uwezekano mkubwa wa huyo adui kubadilika ni kwa kumtendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inasema kwamba adui yako mlishe, adui yake akiwa na njaa mlishe, adui yako akiwa na kiu mpe maji ya kunywa, mpe maji ya kunywa. Kwa namna nzuri ya kumwadhibu adui yako, namna nzuri ya kumtesa adui yako, usimtendee kama yeye anavyokutendea. Amekutukana, wewe usimtukane. Amekufanyia unyama, wewe usimfanyie unyama. Sasa watu wengi huwa wanafikiri kwamba siri ukitaka kumweza adui yako ni kumfanyia kile anachofanyia. Na ndio maana mtu akitukana na yeye anatukana, mtu akisema vibaya na yeye anamsema vibaya, mtu akipigwa na yeye anapiga. Lakini Biblia inatueleza wazi kabisa, kama unataka kumwadhibu vizuri adui yako, kama unataka kumtesa adui yako, kama unataka kumkosesha usingizi adui yako, usimfanyie mabaya anayokufanyia, usimfanyie unyama anaokufanyia. Haijalishi amekufanyia ubaya mkubwa kiasi gani, wewe umtendee mema. Haijalishi amekufanyia unyama mkubwa kiasi gani, wewe umtendee mema. Hii ndio namna nzuri ya kumwadhibu na kumtesa adui yako. Hakuna adhabu iliyo kubwa zaidi ya hii. Hakuna adhabu iliyo kubwa zaidi ya hii. Mtu akikutendea unyama, mtu akikufanyia ubaya, alafu wewe ukamlipa mema, wewe ukamtendea mema, na kuambia huyo mtu hatalala usingizi. Atakosa usingizi. Atakosa usingizi. Lakini mara nyingi watu wanapotutukana na sisi tunafungua vinywa vyetu tunatukana. Watu wanapotufanyia mabaya na sisi tunawafanyia mabaya. Unapofanya hivyo, yule mtu anakuwa na amani. Analala usingizi kama mtoto mchanga. Anakuwa na usingizi mzuri kabisa, usingizi mzuri kabisa. Lakini ukitaka kumkosesha amani, ukitaka kumkosesha usingizi adui yako, mbaya wako, anapokutendea mabaya, wewe mtendee mema. Anapokutukana wewe nyamaza kimya na endelea kumtendea mema. Anapokufanyia unyama, wewe endelea kumfanyia mema. Endelea kumfanyia mema. Anasema, Biblia inasema unapofanya hivyo ni kama vile unampalia makaa ya moto, ni kama vile utampalia makaa ya moto kichwani pake. Kwa ujanja, sio kwamba mtu akikutukana na wewe unatukana. Sio kwamba mtu akikufanyia ubaya na wewe unamfanyia ubaya. Kama wewe ni mjanja na kabisa unataka huyo adui wako ateseke, unataka kumwadhibu huyo adui yako, basi usimfanyie alichokufanyia, usimtendee alichokutendea.
Usimtendee alichokutendea. Ndipo utakapomwadhibu vizuri, ndipo utakapomtesa vizuri. Huyo mtu hatakosa, hatakuwa na usingizi. Huyo mtu hatakuwa na amani. Hata kama atakuwa anatembea, atakuwa anaendelea kukuwaza wewe. Kwa nini huyu nimemfanyia hivi, alafu yeye ananifanyia hivi? Kwa nini huyu mimi simsalimii, lakini yeye ananisalimia tu? Kwa nini huyu nimemfanyia unyama mkubwa namna hii, lakini yeye ananifanyia, ananipa tu mema? Kwa nini huyu nimemfanyia haya mabaya yote, lakini yeye ananifanyia tu mazuri? Yeye ananifanyia mazuri. Huyo mtu hatakuwa na amani, hatalala usingizi, atakosa usingizi, atakosa usingizi. Atakuwa anatembea huku anajiuliza maswali kwamba wewe ni mtu wa namna gani? Kwa sababu watu wengi wanategemea kwamba anapofanyiwa vibaya na wewe umfanyie vibaya. Ndivyo ilivyo, ni mfumo wa dunia hii. Lakini mfumo wa kimungu ni kwamba yoyote anayekutendea mabaya, kama unataka kumwadhibu, kama unataka kumtesa, basi wewe usimtendee mema, wewe umtendee mazuri. Hiyo ni namna ya kimungu ya kumwadhibu adui yako, kumtesa adui yako. Na faida kubwa ya kufanya hivi, kuna uwezekano mkubwa kwamba huyo mtu hataendelea na hiyo tabia, hataendelea na hiyo tabia, hataendelea na hiyo tabia, ataacha. Lakini mara nyingi tunafikiri kwamba tunaweza kumsaidia mtu kwa kumjibu kama kumfanyia kama yeye alivyokufanyia. Mungu aliyejaa hekima anasema kwamba adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana unapofanya hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Na anamalizia mstari wa 20, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Kwa njia pekee ambayo tunaweza kuushinda ubaya ni kwa wema. Njia pekee ya kimungu ya kibiblia ambayo tunaweza kutumia kushinda ubaya ni kwa wema. Kwa ubaya wowote ule unaotendewa, ushinde kwa wema. Huyo jirani yako anayekukosea mara kwa mara, huyo jirani yako anayekutukana mara kwa mara, huyo rafiki yako, huyo adui yako, ukitaka kuushinda huo ubaya, ukitaka kuushinda huo ubaya, basi wewe mtendee mema, wewe mtendee mazuri, wewe mtendee mazuri. Usifanye kama yeye anavyokufanyia, usimtendee kama yeye anavyokutendea. Unapofanya hivyo, unamwadhibu huyo mtu, unamtesa huyo mtu, huyo mtu hatakuwa na amani. Na vizuri zaidi ni kwamba huyo mtu inawezekana kabisa, kuna uwezekano mkubwa huyo mtu akabadilika, asiendelee na hiyo tabia. Na asipoendelea na hiyo tabia, sio kwamba utakuwa umejisaidia wewe pia, lakini umewasaidia na watu wengine ambao angeendelea kuwafanyia mabaya, angeendelea kuwafanyia mabaya kwa sababu tu wale anaowafanyia na wenyewe wanafanya hivyo hivyo. Kwa tuushinde ubaya kwa wema. Namna pekee ya kuushinda ubaya, unataka huyo mtu asiendelee kukufanyia unyama, unataka huyo mtu asiendelee kukufanyia ubaya, basi wewe mfanyie mema. Kwa namna nzuri ya kukomesha, ya kuwakomesha wabaya, ya kuwakomesha wanaokunyanyasa ni kuwatendea mema, na kuwatendea mema, na kuwatendea mema. Ninaamini kwamba Mungu wetu ana hekima sana, na hili ni kweli, na hili ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Jaribu, jaribu. Kama unafikiri kwamba Mungu ni mwongo, jaribu, jaribu. Mtu akufanyie mabaya alafu umtendee mema. Mtu akufanyie unyama alafu wewe mfanyie mazuri. Utaona huyo mtu inawezekana kaja akakuomba msamaha, akaomba msamaha, na wala hatarudia tena kukufanyia hicho alichokufanyia, alichokuwa anakufanyia. Mtu hakusalimii, wewe msalimie. Na kama siku zote ambavyo wanasema kwamba usiache mtu mwenye mapungufu yake aharibu tabia yako njema, kwa sababu kuwasalimia watu ni tabia njema. Sasa usiache mtu ambaye ana mapungufu yake kukuharibia hiyo tabia njema ya kusalimia watu. Yeye anakaa kimya, wewe endelea kumsalimia. Kwa Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kumbuka tulikuwa tunajifunza kwamba namna nzuri ya kumwadhibu au kumtesa adui yako. Na Biblia imetueleza kwamba adui yako akiwa na njaa Adui, kumbuka kwamba ni adui, ni mtu ambaye inamkini anapanga mabaya usiku na mchana juu yako, anakunenea mabaya, anakufanyia unyama, lakini amesema akiwa na njaa mlishe chakula, akiwa na kiu mnyweshe maji. Unapofanya hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake, unamkalia makaa ya moto kichwani pake. Na 21 anasema kwamba usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Kwa wema, kwa ujanja. Kama wewe ni mjanja au unataka kuingia kwenye kundi la wajanja, basi yoyote anayekufanyia mabaya mfanyie mema. Yoyote anayekufanyia unyama, wewe mfanyie tu mambo mazuri, mfanyie mambo mazuri. Huyo adui yako huyo, huyo adui yako huyo anayekunenea mabaya usiku na mchana, wewe huyo huyo endelea kumfanyia mema, endelea kumzawadia, endelea kumfanyia vitu vizuri, endelea kumsalimia, endelea kutabasamu. Ukikutana naye tabasamu, tabasamu, tabasamu. Unapofanya hivyo, unampalia makaa kichwani pake huyo mtu. Kwanza, kama nilivyokuambia kwamba kwanza huyo mtu hataendelea na hiyo tabia. Kwa tabia za watu wengi zinaendelea kwa sababu watu hawajui namna ya kibiblia, hawajui namna ya kibiblia ya kuwasaidia. Namna nzuri ya kuwasaidia watu ambao wanakunenea mabaya, namna nzuri ya kuwasaidia watu ambao wenye roho mbaya ni kuwatendea mema, ni kuwatendea mema. Hiyo ndio namna nzuri, namna nzuri. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza, kwa kufungua channel yangu ya YouTube na kukusikiliza mafundisho haya. Ninaamini kwamba haya mafundisho yanaweza kuwasaidia wengi, na hivyo usisahau kushare, usisahau kusubscribe ili kila mafundisho ninapoweka kwenye YouTube uweze kuyapata. Mungu na siku njema, na Roho Mtakatifu aendelee kukulinda na kukutunza kwa jina la Yesu. Amen.